Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimewaripotia hapo awali, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition wako kule Kiambu County, Gatundu North, ambako wamehudhuria ibada ya siku ya leo, na baada ya hapo watakuwa wanaingia ground kuendelea na ziara zao za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, kulingana na habari ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi ni kwamba kuna mabasi ambayo yameonekana yakisafirisha goons kuelekea kule Kiambu ili kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Kuna habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu kutoka kwa seneta wa Kiambu County Karungo wa Thang'wa akielezea zaidi kuhusiana na mipango ya hawa goons ambao wanataka kwenda kumvamia Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition kule Kiambu Gatundu North kwenye ziara zao za kisiasa siku ya leo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, Seneta Karungo wa Thang'wa ameandika na kusema, "Our team has received alarming and threatening messages claiming that Riggy G will not leave Gatundu alive. Goons have allegedly been ferried in buses, some of which are shown in the photos below. If anything happens to Riggy G, his convoy or any one of us, the individuals making these threats are Kururia, Moses Kuria and Betty Sawa, all Kasongorites. Since I'm currently in church with Riggy G, this tweet should serve as my OB record and formal report." So watazamaji wangu, kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa Karungo wa Thang'wa, anasema ya kwamba kuna mipango ambayo inafanywa na hawa goons Rigathi Gachagua asitoke pale Gatundu North akiwa hai siku ya leo. Kwa nini ambacho kinapangwa dhidi yake na hawa goons? Na pia amesema ya kwamba mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambaye ni Moses Kuria, ambaye amewahi kuwa waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amehusishwa na kupanga hawa goons waende wakamvamie Rigathi Gachagua. Watazamaji wangu, nataka usikize ujumbe pia kutoka kwa Karungo wa Thang'wa akizungumza siku ya leo pale kanisani, akifafanua zaidi ama akielezea zaidi kuhusiana na mipango ambayo inapangwa na goons ili wakamvamia Rigathi Gachagua kule Kiambu County, Gatundu North. Kabla ya kukikia video, mtazamaji wangu, kutoka kwa Karungo wa Thang'wa, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Goons ta arĩa mekũrehete andũ gũkũ nĩgetha matũnyarire, nĩgetha we angĩkorwo matatũ yaku nĩyo ĩrahũthĩrwo kũrehe akora, ona ye tũkauga wĩ mũkora. Kwa mũici na mũcũthanĩrĩria. Kwa hivyo hata walileta watu hapa au wote lazima tuandikie barua na tuseme tukutane kwa polisi ndio tujue hii maneno. Ya mwisho nikimalizia, sisi tumeamua, na naongea na hii lugha ndio Kasongo na watu yake wajue na wasikie. Sisi tumeamua hakuna siku hata moja tutapiga mmoja wetu. Kweli au urongo? Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mtu mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya. Akatudanganya, akatudanganya, karibu tukubali. Tukapiga Uhuru wetu. Kwa sasa tumejua kumbe Uhuru sio mbaya. Yule alikuwa mbaya ni yule Kasongo alitudanganya. Kwa sasa ametudanganya, anamuita Riggy G mkabila. Kutetea watu yako ni ukuwa mkabila. Si Riggy G jana ametetea watu wa Northeastern. Watu wa Northeastern wote saizi wanasimama kusema asante Riggy G, asante Riggy G. Sababu yeye ni kiongozi ambaye anapigania kila mtu. Ndio maana tunasema gukuraga gukiaga hatiri hindi ĩngĩ tukahũra mũtongoria witũ. Hatiri hindi tukahũra mũtongoria witũ. Na arĩa marahũthĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ onokorwo nĩ aitũ. Na nĩ ndakena nĩ kuona brother ya Moses Kuria e haha. Rĩu Moses Kuria ũmenye mũcabara ũcio tũrathiĩ, angĩkorwo mũbangĩte gũtũhũra twĩna brother yaku. Ĩĩ, ũmenye na niĩ ngũikarania nake. Koguo angĩkorwo nĩ ũbangĩire Riggy G, egũkorwo ngari-inĩ ya Riggy G. Koguo ũmenye we hũ nĩ thakame yaku, koguo ũrĩa ũbangĩte no ndũgũtobora tondũ ithuothe twĩ gũkũ. Na wanapiga simu akina Kororia, akina Betty, akina Alice. Wanapiga simu hapa. Wanasema hamtatoka hii kanisa, na sisi tutatoka. Na tutaenda kila mahali Kenya hii sababu sisi ni wa Kenya. Si ni ukweli? Ithuĩ tũtingĩkĩra guoya, Ndi seneta wa Kiambu County, thuritwo ni andu a Kiambu na kura makiria ya 600,000. Ucoke we Moses Kuria wathurirwo na kura cia MCA 12, ucoke uge ati tutikũhota gũthiũrũrũka thĩinĩ wa Kiambu County. Eh? Si alisimama governor? Niwe wale wa mbere kuga gwitikira defeat ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Gwitikira nĩ ahotwo. Eh? He conceded defeat by 4 p.m. During the day. Ona andũ matarĩ mathira laini-inĩ. So sisi tunasema tutaendelea kuleta Riggy G. Na wewe kama hutaki tutaje jina yako, wacha kutaja Riggy G. Sababu ukisema sio mimi unapiga, ati wacha nipige Riggy G. Riggy G ni baba yangu, ni baba wa Mount Kenya. Kwa hivyo ukipiga baba yangu, si kijana, mimi ni kijana, sinaamuka. Kwa hivyo sisi tunawaambia ukiguza Riggy G, umeguza waya, umeguza mimi, umeguza sisi. Ya mwisho, Riggy G, masomo. Na sisi tunakuomba uendelee. Because you have defended the people of Northeastern. While some MPs are building schools here in Mount Kenya, others in Northeastern, they are using that money to build apartments. You told us that. We want even to include and also say, maybe in the near future, we will ask for education to be devolved. Maybe we will ask that for it to be devolved. The way they have devolved hospitals, we might even devolve education. We leave exam na national government. We leave syllabus na national government. We leave syllabus na national government. But when it comes to infrastructure and management of the schools, we might decide to say it must be devolved so that counties can manage the education. Hapo ndio tunaelekea. Because ndio uende shule. Shule unahitaji vitu ngapi? Unahitaji vitu tatu. Unahitaji darasa, unahitaji mwalimu na utahitaji vitabu. Those are the only things that you need in school. Serikali imelipa walimu. Serikali imejenga darasa. Kwa hivyo ile pesa ambayo imebaki pekee ni ya vitabu. Sasa nauliza hii serikali, kwa nini hata tunauzia wazazi vitabu? Kama unaweza chapisha ballot paper for everyone in this country, why can't you chapisha vitabu ndio watoto wasome for free, ndio education ikuwe?
Na watazamaji, hayo tu ni baadhi ya masaibu ambayo the United Opposition wanaendelea kuyapitia pale ground. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaripotia ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana na changamoto kama hizi, anapigwa tear gas, magari yake yanavamiwa, yeye mwenyewe analazimika kutoroka kutumia magari tofauti ili kukwepa ile mitego ambayo imekuwa ikiwekwa dhidi yake. Na sasa unaona licha na wale ambao wanafanya hizi vitendo kujulikana, vitengo vya usalama havijaonekana kushughulika kabisa kubaini na kuwaleta mbele ya sheria wale ambao wamekuwa wakihusika kuvuruga mikutano za Rigathi Gachagua, wale ambao wamekuwa wakiharibu mali, magari, wanapora wanahabari kwenye msafara wa Rigathi Gachagua. Sasa hili jambo, watazamaji wangu, linazidi kuwa libaya zaidi kwa sababu unaona kuna madai ya kwamba maisha ya Rigathi Gachagua yamo hatarini siku ya leo. Karungo Thang'wa anasema ya kwamba Riggy G will not leave Gatundu alive. The threatening messages zinasema ya kwamba wako na mpango wa kumvamia Riggy G kule Gatundu North na pengine hatatoka pale akiwa hai. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hivyo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Gatundu North, na bado hatujaweza kusikia mavamizi kutoka kwa hawa goons ambayo inasemekana ya kwamba wanaelekea kule Kiambu Gatundu North kuvuruga na kuleta ghasia kwenye mikutano za Rigathi Gachagua. Nitakuwa nazidi kuelimisha zaidi mtazamaji wangu, kwa hivyo usikae mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.